Pole sana. Ndio. Niambie. Hali ikoje?
Hali ndio hiyo. Jumapili asubuhi saa 12 asubuhi hiyo adha ndio
Ndio.
tukiwa tumelala, wajukuu pamoja na wapangaji wangu wakawahi kuamka kuendelea na shughuli zao za biashara. Ghafla kidogo nikasikia anaitwa babu, babu, amka, mafuriko, mafuriko. Sasa hiyo nikaamka, nikavaa nguo, yani nguo nilitoka nayo ni hii. Haya, kutoka nje kufungua mlango nikaona he, mbona maji ni mengi? Nikaenda barazani kule, nikaona maji yanakuja kwa kasi sana. Haraka sana. Kijana ndio alikuwa bado hajaamka, kijana wangu wengine ndio walikuwa wameshaamka amka. Nikamwambia ase, kuna hatari huku nje, fanya mpango upandishe juu pamoja na nyie mpande juu ya dari huko. Wakapanda juu ya makabati huko, dirisha liko hapo, wakapanda juu ya ceiling kule. Na mimi nikachukua nyundo na ngazi nikaenda nikafumua basi. Wakapanda sasa wakatokezea juu ya paa kule.
Mabati.
Wakakaa juu ya mapaa kule. Basi ikawa ni hivyo, mafuriko yakaendelea kuja kwa kasi kwa kasi kwa kasi mpaka yakafika usawa wa hapa. Nyumba zote kuanzia mtaa wote ule mpaka kule korogoni kule, hakuna mtu aliyetoka na kitu ndani. Sio mahindi, sio nini, sio magodoro, sio kitanda. Basi ndio hivyo ikawa nimesalimika. Kwa kweli mtaa wa kwangu pale sidhani kama kuna mtu aliye nani, na mimi ni mbalozi wa mtaa huo.
Na wewe ni balozi pale.
Mimi ni balozi wa pale.
Kwa hiyo mtaa ule wote ule umeathirika na maji.
Kama walitoka huko juu wamefariki, kama kuna maiti sijui. Lakini mtaa wa kwangu pale hamna.
Lakini hakuna
Hakuna maafa, hakuna aliyekufa.
hiyo maafa ya vifo hayo tunashukuru kama akitokea.
Ila kwa mali hakuna mtu aliyetoka kitu ndani.
Nyumba zote pale.
Zote pale.
Pole sana.
Nashukuru sana bwana. Nashukuru sana.
Yes, tumekuja kwa salamu za Mheshimiwa Rais, lakini na Watanzania wote wanawapa pole sana.
Ndio. Ndio. Asante.
Mheshimiwa Rais ameagiza serikali iwe hapa kuwahudumia nyie wenye maafa haya na hasa mliopata athari.
Ndio.
Na kwa hiyo nyie mtulie hapa shuleni kwa muda, serikali inajipanga huko nje na baada ya kushirikisha sana kujua nyumbani wapi, hali ikoje.
Ndio. Ndio. Ya, asante sana. Ndio.
Na sasa hapa sio mahali pa kuendelea kukaa, lakini tutatafuta angalau mahali pa kwenda kukaa ili kusubiri kwanza ukavu, tuone kama nyumba inafaa kuirudia, basi maamuzi yawe hivyo.
Aha. Ni kweli. Asante.
Lakini mkiwa hapa hakuna shida, huduma zote mtapata. Chakula, maji, huduma kama mtu akipata tatizo la ugonjwa hapa tutatibiwa, huduma zote zipo.
Ndio. Asante sana.
Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo na timu yake, na wataalamu kutoka wizarani wote wako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pole sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Nimefurahi kusikia kwamba eneo lile hakuna aliyepoteza maisha.
Hakuna aliyepoteza maisha kwenye kimtaa changu pale, hakuna. Wote wamesalimika.
Huzuni ya pili ni kupoteza wenzetu.
Kuna mnasikia kuna baadhi maiti kweli zilichukuliwa nyingi sana. Sasa kwenye mtandao wangu nimeshachunguza chunguza pale hakuna aliye nani. Wote wamesalimika.
Oh, vizuri. Na wewe darasa ngapi?
Asante sana.
Unaitwa nani? Chukua hicho useme. Sasa weka hivi kama mimi. Unaitwa nani?
Hari.
Haridi. Unasoma darasa ngapi?
La nne.
Shule gani?
Kateshi A.
Kateshi A.
N.
Naona kaa karibu na mzee pale. Upande huu huku. Baba yupo? Yuko hapa.
A. Kwa Iringa.
Ameenda Iringa, lakini yuko.
E.
Hajakumbwa na mafuriko.
Ndio.
Mama yupo.
E.
Dada, kaka wote wapo.
Ndio.
Kwenye familia kuna yote ambaye amepata tatizo la kifo? Pole sana.
Asante.
Mama Samia anasema pole.
Pole.
Usinamjua Mama Samia?
Ndio.
Anakupa pole.
Asante.
Kwa hiyo tutaanza kumwambia kwamba tumemkuta yuko vizuri, lakini ndio analala chini tena. Kwa hiyo na wewe pia usio na wasiwasi, baba mama wote watakuwa wametulia, alafu mipango inapangwa. Na wewe ndani?
Naitwa Omari Miraji.
Aha, unasoma shule gani?
Katesh B.
Kateshi B hiyo hiyo, darasa ngapi?
La nne.
Wote mko darasa 4.
Ndio.
Oh, poleni sana.
Asante.
Vipi toka mafuriko yametokea mpaka leo kuna mwanafunzi wote umesikia amepoteza maisha, amefariki?
Hapana.
Wote wako salama.
Ndio.
Na pale mtaani wote wako salama.
Wengine wamefariki.
Baba yupo, baba yupo, mama yupo, na kaka zako wote na wadogo zako.
Ndio. Ndio. Wapo. Wapo.
Oh, tumshukuru Mungu.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Mama Samia amenituma nikuletee salamu, anakupa pole na wewe.
Asante.
Basi wewe baki hapa, mkuu wa mkoa ataandaa utaratibu wako vizuri.
Sawa.
Maandalizi yanafanywa.
Haya.
Asante, asante.
Asante.
Basi mmoja kuwasalimia na kuwapa haya mzee wetu.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Kabisa.
Asante sana.
Pole sana.
Asante sana mheshimiwa.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Asante.